Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, usiku huu wa leo ninakuja tena mbele zako majira haya. Baba, onekana juu ya mpendwa mmoja mmoja majira haya na usiku wa leo, ukaonekana kwa yule mtu ambaye aliyekata tamaa, ili hali ya kukata tamaa ikapate kuachilia moyo wake kuanzia sasa. Hali ya kukata tamaa ikaachilie sasa juu ya maisha yake kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Bwana Yesu ukapate kumfariji kuanzia sasa, maana wewe ni mweza wa yote, maana wewe ni mweza wa yote. Ukaonekane kwa lile tatizo ambalo analipitia, pengine ni changamoto kubwa ambayo anaipitia. Kuanzia sasa naifuta hiyo changamoto isiwepo juu ya maisha yake kwa jina la Yesu. Bwana ukatende juu ya maisha yake, Bwana ukatende juu ya maisha yake. Nafuta kila ina matatizo, nafuta ile kila ina changamoto zisiwepo kuanzia sasa. Nasambaratisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wapo wanaoteseka na magonjwa, wewe ambaye unasumbuliwa na magonjwa, gusa eneo ambalo kutesa. Bwana Yesu anakwenda kukuponya wakati huu. Tamka maneno yafuatayo, sema: E Bwana Yesu Kristo, ninaomba uniponye eneo hili linalonitesa kuanzia sasa. Natambua wewe unaweza yote, wewe ni mponyaji. Uguse eneo hili, napokea uzima juu yako kwa damu yako ya thamani. Amen. Naendelea kukuombea, endelea kuweka mkono wako eneo hilo. Baba, ukaonekane ukimponya dakika hii na wasaa huu kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Magonjwa yaachia kwa jina la Yesu. Kila magonjwa yaachilie sasa, yaachilie sasa, yasiwepo juu ya maisha yako, yasiwepo kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo li hai, kwa jina la Yesu Kristo li hai, kwa jina la Yesu Kristo li hai. Kila ndoto mbaya zinazokutesa, ndoto mbaya, ndoto mbaya, nazifuta juu yako, zisiwepo sasa, zisiwepo sasa, zisiwepo sasa kwa jina la Yesu, zisiwepo sasa, zisiwepo sasa katika damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo li hai. Baba, ukaonekane. Ipo changamoto ambayo unapitia, hiyo changamoto naiondoa juu yako, hiyo changamoto naiondoa juu yako kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Onekana juu ya mpendo huyu, onekana juu ya familia yake, onekana juu ya kazi yake, onekana juu ya ile changamoto anapitia pale ofisini. Natamka damu ya Yesu Kristo ikaenee juu yake kuanzia sasa. Eneo ambalo analiishi kuanzia sasa nalitakasa kwa damu ya Yesu, pale nyumbani kwake kwa damu ya Yesu Kristo. Wale wanaoteseka na magonjwa, kila aina magonjwa na yafuta sasa, yasiwepo sasa, iwe pale mahospitalini na wagonjwa wote wakapokea uzima kuanzia sasa, pale nyumbani pokea uzima sasa kwa jina la Yesu. Kila magonjwa na yafukuza sasa juu yao, yasiwepo juu yao kwa jina la Yesu. Yes Lord, yes Lord. Bwana ukatende, Bwana tenda usiku wa leo, tenda muujiza, tenda muujiza, tenda muujiza, ukawaponye sasa. Tenda muujiza kwa neema yako, kwa neema yako kuu, kwa neema yako kuu, kwa jina la Yesu ukatende muujiza juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo ninasema na kusema amen. Mungu awabariki sana. Tuendelee kufuatilia uendelee kufuatilia maombi kila itwapo leo mahali hapa. Jina langu naitwa John Salim, tuzidi kuwa pamoja daima. Amen.